Mheshimiwa wa internal, Mheshimiwa Bwana Kipchumba Murkomen. Mheshimiwa Kipchumba Murkomen, tunakuambia sisi kama Wakenya umelala, pamoja na komishona wa polisi Mheshimiwa Bwana Douglas Kanja na Ura anasimamia DCI. Tulikuwa tunaomba neno moja kwenu, wewe bwana Mheshimiwa Kipchumba Murkomen, tulikuwa tunaomba maneno mawili ama moja peke yake. Tumeangalia ile mchezo iko hapa Kenya, ni kwa sababu yenu nyinyi mumelala kazini, mumelala kazi yenu ni kukunywa chai. Wakenya wanaendelea kuharibu katika nchi yetu, wanaharibu nchi yetu, tukiwa sisi tumeona na tukiwa tumeangalia, tumejaribu kuongea kwa mitandao ya kijamii. Mheshimiwa Bwana Kipchumba Murkomen, wewe ndio waziri wa internal na Douglas Kanja commissioner wa polisi na ule wa DCI. Tulikuwa tunataka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, vile Wakenya wengine wanaendelea kutoa maoni, huyu mjamaa anaitwa Rigathi Gachagua achukuliwe hatua kuhusiana na maneno ya Butere Girls, yale maneno tuliona jana huko Nakuru. Sisi tunaapiri kama Wakenya, sisi tunaongea kama Wakenya, sisi tunatoa maoni kama Wakenya. Tulikuwa tunataka Mheshimiwa Kipchumba Murkomen, wewe ndio waziri wa internal, wewe ndio uko na kila kitu, wewe ndio unajua kila kitu. Huyu mjamaa anaitwa Rigathi Gachagua, jina ingine wanamuita wa minyoo, umuchukulie hatua kwa sababu ya incitement. Pamoja kuna wajumbe, pamoja kuna women rep mmoja mimi najua kutoka Laikipia anaitwa Cate Waruguru, a former Laikipia women rep anaitwa Cate Waruguru, na huyu mama anaitwa Mheshimiwa Gathoni Wamuchomba Githunguri MP. Tulikuwa tunataka watu wachukuliwe hatua, wawekwe ndani kwa sababu ya mambo ya incitement. Sisi hatutaki tuangalie kila wakati watoto wa Butere Girls walikuwa wamerushiwa tear gas kwa sababu ya hao watu nimetaja majina. Alafu Mheshimiwa Kipchumba Murkomen, wewe kazi yako ni kukaa kwa meza kutoka asubuhi mpaka jioni kukunywa chai, unalala kabisa. Komishona wa polisi unalala kabisa. Wakenya wanaendelea kuangalia, Wakenya wanaendelea kuumia na Wakenya wanaendelea kujiuliza. Mheshimiwa Bwana Rigathi Gachagua alimbichiwa aende nyumbani kulima Mathira, yeye ndiye anaenda kuincite Cleophas Malala kuenda kutengeneza vitu zingine za upuzi, kuenda kusomesa watoto usiku. Sisi tumeshangaa, yeye ni mwalimu, alihitimu kutoka college gani? Ndio maana tunasema sisi kama Wakenya, Kipchumba Murkomen, wewe umelala. Komishona wa polisi umelala, ule wa DCI umelala, Mheshimiwa William Samoei Ruto pia na wewe umelala. Mumelala hivyo, mumewacha nchi yetu ikiendelea kuharibika, watu wakiendelea na upuzi. Huyu mjamaa Rigathi Gachagua, sisi tulipeana onyo kutoka kitambo, tukakwambia Mheshimiwa William Samoei Ruto, huyu mjamaa aende Kamiti, akamatwe, astakiwe, aende Kamiti, aende afungwe. Sisi hatutaki maafa katika nchi yetu. Sisi tunataka tukae kama mandugu. Sisi tunataka tuangalie nchi yetu iende isonge mbele, lakini si maafa. Wanaenda kukaa chini pamoja na ule principal wa Butere Girls kuintimidate watoto wetu. Sisi tunataka performance ya watoto, lakini si maafa kukejeli serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Wewe Rigathi Gachagua, wewe mimi nakuambia hiyo kichwa yako siwe ilikuwa inatakikana. Mheshimiwa Kipchumba Murkomen, huyo mjamaa anaitwa Rigathi Gachagua apondwe hata kama ni kichwa, alale kwa hospitali ndio awache mambo ya upuzi hii analeta hapa Kenya. Yale maafa alikuwa anatenda akiwa ndio huko Mura, anaua watu anaweka kwa vichaka. Hiyo maneno ndio anataka kuleta nchi yetu, na wale watoto wangeumia, wa Butere Girls waumie, wavunjike miguu vile walikimbia, mungesema nini? Mungeongea nini? Mungeambia Wakenya nini? Ndio maana Mheshimiwa William Samoei Ruto, mimi nakuambia hata wewe pia umelala. Aungewacha Rigathi Gachagua na hiyo pusi ako naye aendelee naye. Tulikuwa tunataka achukuliwe hatua, afungwe, awekwe ndani, kwa maana ameonekana huyu ni mtu anafanya incitement, anataka Wakenya wetu wapigane, anataka Wakenya wetu waendelee kulia kwa sababu yake, na serikali iko ya Mheshimiwa William Samoei Ruto kutoka asubuhi mpaka jioni, kutoka Januari mpaka Disemba, serikali iko.
Kwa hivyo tunaapili, sisi tunasema kama Wakenya, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tumeshajaribu kuona na tumeshaongea na tumeshajua serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto ichukulie Cleophas Malala hatua. Na huyu mwingine anaitwa Rigathi Gachagua pia aende Kamiti, aende kukaa na huyu mwingine anaitwa Ferdinand Waititu, waende huko kwa sababu ya upuzi yao. Sisi hatutaki upuzi katika nchi yetu. Sisi tunataka tukae na amani. Sisi ni Wakenya bwana, hii Kenya yetu imetoka mbali. Kwa hivyo hatuwezi kubali mtu mmoja alete maafa katika nchi yetu na sisi tumwangalie. Na Murkomen, wewe ukiwa hapo unaangalia, kazi yako ni kukunywa chai. Tunataka Rigathi Gachagua aende ndani afungwe, aende Kamiti awekwe ndani, afungiwe hata kama ni miaka 20 akaa huko, kwa sababu huyu ni mtu mwovu, huyu ni mtu mtapeli, huyu ni mtu ovyo kabisa. Aende ndani akaa huko.